Taala kwa kudra yake atutakabalie saumu zetu, lakini ni msisitizo tu tusisahau yale tuliyoyasema msikitini, kauli yetu mbiu, kama ulishindwa kumfuturisha Ramadhani basi mstareheshe siku ya sikukuu. Tumesema kipindi hichi hali imekuwa ngumu kiuchumi, kuanzia nchi za nje huko hali imekuwa baraa kweli kweli, mpaka tunaelezwa nchi zilizoendelea kama Ufaransa, mara umeme wa mgao, juzi Uingereza mara ndege zimeshindwa kuruka. Lakini pia wateja wengi wetu wengi wanakuwepo USA, UK, wallahi wanalia kwamba kipindi hichi kweli uchumi umekuwa hatari sana, na hata hapa kati tuliona fujo ya kukosekana baadhi ya sheli mafuta. Hivi sasa kuna baadhi ya watu wamepagawa kwamba ni kweli vile vitoto vilifunga, lakini katika kufunga kwao havikupata hata futari ya sawasawa. Inauma, mtoto amejitahidi, mtoto mdogo hata cha kukifuturu hakuna. Inauma, inauma. Lakini inapouma zaidi, kwa sababu sisi ni wababa, wallahi kile kipindi najua watoto wanauma sana. Mfano mtoto akiumwa, jana nilikuwa niko na kina dada wa Kiarabu hapa, kamleta mtoto wake analia, mtoto anaumwa. So mtoto akiumwa usiku, yule mtoto at least angekuwa mtu mzima akasema anaumwa nini. Unaona anahangaika tu, ile inakusawijisha. Kwa hiyo watoto wanauma, hakuna mchezo. Sasa kipindi hichi you can imagine mtoto mpaka unamkataza wewe usifunge sana utaumwa wewe. Sasa kumpongeza akose hata kijikanzu, akose hata kijibaibui, angalia inavyouma. Mama anaweza akakwambia basi hakuna shida, mimi nishakuwa mtu mzima nitavumilia. Lakini hivi vitoto tunavipongezaje? Angalau tuwafungie ndani. Watoto wa jirani akishavaa mdundo ule, anakuja kwenye nyumba ya jirani kumwambia mwenzie, angalia viatu vyangu, angalia nimenunuliwa hiki. Watoto wako wewe hawajavaa. Wewe nikasema si aibu ukawa na mwenzio jirani ukamwambia, bwana, kipindi hichi ni kigumu, lakini mimi nafuu, bajeti ya kwako ngapi? Shekhe, mimi nikipata laki tu nashukuru Mungu, ndugu yangu nitakupa. Ima umwazime ila umfanyie furahi, kwa sababu amali bora baada ya ibada za faradhi twaambiwa idkhalu sururi ala almuslim, ili si dogo. Ukimwondolea mwenzio stress ni mambo makubwa. Ukizichuma nyoyo za watu wallahi unafanikiwa. Na isitoshe bado Mtume akatueleza inna Allaha, majambo makubwa yote mara nyingi yakizungumzwa hutumika lafdhul jalala, yeye Allah fi auni al-abd, atampa kampani mja yeyote, midamu yule mja atasimama kuwa na msaada na watu. Khairun nas anfa'uhum linnas, mzuri wa watu ni ile anayewafaa watu. Wa idha habba Allahu abdan, Mwenyezi Mungu akimpenda mtu, ukimwona Allah kakupenda, basi hujalia haja za watu kuondoka kupitia wewe. Kwa hiyo ukiona unawafaa watu, hii ni kheri. Na mbiu yangu nasema tusianze na watu wa mbali, sadaka bora ianzie watu wa karibu, waumini wenzio, majirani wenzio. Ukitoa umetoa, unaweza ukatuma kijijini kwenu, lakini moto ukizuka, atakayeanza kukuokoa ni jirani. Kwa hiyo tuanzane na majirani. Natumai kwa maneno haya yule ambaye anacho, situmai kwamba sikukuu hii kuna jirani yako atasherehekea kama msiba. Hii sikukuu hii kwa kuiandaa kwake, ndo maana mimi nikafanya msafara. So dhalika wa man yu'azzim hurumatillah, hurumatillah almawasim, ile miusimu ukikereketwa nayo ipambike vizuri, ni mambo makubwa mbele ya Allah. Wenzetu sikukuu zao angalau wanazipamba zinanoga, wanasherehekea. Hizi sikukuu zetu si za kimisiba misiba tena. Utaona ajabu siku ya Idi nzima, laqad adhana Allahu lana bilfarhi wasurur, siku ya Idi nzima eti mtu anaenda kushinda gereji. Shekhe, mbona vipi gereji leo hakuna kazi? Ah, mimi sijazoea kubaki nyumbani, kaa na watoto siku ya Idi bwana.
Mimi sijazoea kabisa Sheikh, lazima nitoke. Hapana, siku ya Idi tukae na familia zetu, tutembelee ndugu zetu, tulishane, tutembeleane. Na ile siku ya Idi tuvae nguo nzuri. Ile siku ya Idi tulishane. Uislamu unatuonesha kwamba Uislamu furaha siku zote. Siku ya Idi tunakuwa smart. Idi inatufundisha kwamba maisha yote tuwe smart. Siku ya Idi tunatembeleana kwamba isiwe Idi peke yake tu, lakini pia wazee wetu waliolala makaburini siku kama zile tuwakumbuke kwa dua. Hizi kul huwallahu unazozidharau hizi zinamfaa mzazi wako, na ukiwa hukumbuki wenzio na wao watanyimwa taufiki, watoto wako ukifa wasikukumbuke. Kwa hiyo tukumbuke wazee wetu. Wazee wanatuhitaji sana sisi kwa ajili ya dua, tuwaombee. Kama ilivyokuja hadithi, dua ya mtoto kwa mzazi hairudi, pia na mzazi dua yake kwa mtoto hairudi. Hata wazee wetu tuwaheshimu, tuwatake dua zao, tuwatake dua zao. Wazee wetu ni muhimu sana. Mimi nasema naona ghera mwenzenu, mimi yatima, sijai kuita baba, sikuwa na mzazi huyo. Wewe uliokuwa na mzazi kama huyo, mtumie mzazi wako, mheshimu, mtangulize, alafu ona ni fahari yako popote utakapokwenda. Idi nimesema sana Ramadhani, miongoni mwa mambo mazuri, at'imu jai'an, mlishe mwenye njaa, lakini wafuturishe watu, lakini watu muhimu wawili usiache kabisa kufuturu nao, wazazi wawili. Mzazi wako chukua lile tonge lile, smile, mlishe mdomoni, futari na mzazi. Kwa hapa mjini ukifanya research, watu wengi hawaishi na wazazi wao kabisa. Wazazi wapo vijijini huko. Hata ukimuuliza mtu ana ofisi kubwa kama hivi, Shekhe, lini ulimpigia baba yako simu? Nani baba? Mimi. Mara mwisho kama miezi mitatu iliyopita baba huyo. Haya majanga. Kumbatia wazazi wakirimu, lakini na ndugu pia tukae nao kwa wema. Jengine ukilifanyia research, watu hawapendi ndugu kabisa. Mtu ndani kwake kumejaa mashemeji zake, nyumbani kwake kumejaa marafiki tu, lakini hakuna ndugu yake wa damu hata mmoja, na akiwemo anavyomnyanyasa hatari. Kuna mtu mmoja simtaji, kama ni mimi it's okay, au niseme tu mimi ni mimi, tumeelewana eh? Kuna sehemu sihitaji kaka nao, kaka nao. Nilikuwa na kaka yangu wa damu, ule wakati wa kula, yani nahisi kabisa ndugu yangu ananyanyasa. Nikimega chakula anaambia yule mke wake, angalia, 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 hawaleleki hao watoto waliofiliwa na baba. Mke wake ni shemeji yangu, ambia acha ndugu yako, usimnyanyase ndugu yako. My brother ananyanyasa, ananyanyasa mimi. Mfahamiana vizuri. Haya basi, ndugu zangu Waislamu, sadaka yangu kwa leo, naomba nikutengenezeni dawa. Barakallahu fikum, msiumweumwe tu Waislamu, na ninaomba munitumie hata kwa kunipigia simu ushauri. Mke wangu anaumwa kiuno bwana, mimi sina hela ya dawa, nifanyeje? Nitakusaidia. Mabwana, mimi nasikitika sana. Tumeenda msikitini, tumeambia mhadhiri kafa. Mhadhiri kafa, alikuwa akiumwa na figo. Hili nimesikitika sana, kwa sababu kufa kumeandikwa. Dawa hizi ninazo nzuri, zimewasaidia maelfu ya watu. Mabwana, niseme hivi, kwa uwezo wa Allah, zamani za kale mimi nilikuwa Ilala 1. Haya mambo ya ufundi wa wearing nayajua vizuri hatari. Mimi nina makovu ya kupinduka pinduka na magari kwa sababu nilishiriki mashindano muda mrefu sana. Nimeshiriki Biafra mashindano ya pikipiki, na hata siku moja nilipiga tumbo chini nikajua lishapasuka. Nimeshiriki mashindano ya gari na nimepinduka mara kadhaa kadhaa, kwa hiyo sina hofu hiyo. Lakini nafanya sana wearing za magari hatari. Kwa hiyo zamani sekta hiyo ilikuwa hatari kweli kweli. Hivi sasa nimeingia sekta ya dawa, alhamdulillah. Kwa zile information ninazozipata kwa watu, mi Tanga nilifika kule kwa siku nilikuwa nakusanya kina mama karibia sijui wangapi shekhe, Sijui 100, sijui. Nilikuwa na uwezo wa kupiga hijama watu hata 30 kwa siku. Ta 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 tayari, ta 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 tayari. Kwa mchango wa shekhe wetu Kimati na Ustadh Rauf kwetu kule bwana, nimeacha ujumbe, nimefanya matibabu sana ya kila sampuli na mpaka leo watu wananishukuru. Kwa hiyo hata nikienda kutembea lazima mtu ambie sasa umebebea dawa, ambie tumekuja maulidini tu. Tumefahamiana. Na Ustadh Rauf asema alama ya imani mtu kupenda kwako. Sawa jamanini, eh? Kwa hiyo pia na elimu satu. Elimu satu. Kuna baadhi ya watu nimewapa dawa na zimewasaidia sana, na ninaendelea kutoa dawa, na hapa leo natoa dawa. Ikramu yangu leo naongezea. Mara ya mwisho nitatoa mwezi mzima ofa. Nitatoa mwezi mzima ofa. Watu wa Busatu kila Ijumaa nitawaambia waje na daftari, alafu niwaorodheshee ujuzi huu wa bure bure, alafu natoa ijaza, kafanye biashara upate riziki. Wewe ukifika msikitini usitangaze dawa, kaa nje tu. Alafu kila anayetoka aloswali mwambie shekhe, embu shika onja. Shika nenda na ichupa, utanipigia simu, sikuambii dawa. Wanasema action speak, vitendo vinaongea kwa sauti kuliko maneno. Hii dawa sikuambii ya nini. Shika utanipigia, au kesho nitakuja usinipigie. Uende pale pale msikitini uone kesho vurugu yake. Shehe, ile dawa inakuwa shilingi ngapi? Hujaniambia inatibu nini? Ah, bwana, ile dawa ile. Dawa haitaki maneno mengi. Sasa hii hapa ichukue, utaona habari yake. Hii kwanza sikuambii naitengenezaje, kwa sababu utaiona utamu wake, alafu utaniambia. Utaniambia ina haja ujifunze, haina haja Waislamu kuwa wanyonge wanyonge. Tuna vitu vingi. Tuna vitu vingi kabisa. Hii ni nta ya nyuki. Nta ina mambo mengi sana. Hii ni nta ya nyuki. Ndani ya nyuki kuna siri nyingi sana. Hii ni nta ya nyuki, nayo ni dawa. Nayo ni dawa. Hii hapa ni karafuu maiti au kafuri. Kuna za Kichina, kuna nzuri kama hizi ni nzuri. Zenye tu zitajipasua. Lakini wakati huo kuna kitu muhimu sana kinaitwa Alexander. Hiki kitu ni ajib ajabu. Dawa hii ukiwa na kifua cha mshipa we paka, yani sehemu yote inauma, ukipaka muda huo huo inaacha kwa haraka sana. Kuna wale watu kichwa, kiuno mpaka anaswali kwenye kiti, mpe hii dawa atakushukuru sana. Hapo ni dawa kidogo tu, lakini inatumika na watu wengi, na hizi ni rasilimali ambazo tumezipata katika Uislamu wetu. Kitu kingine ni menthol au halimiti. Hii kuna baadhi ya unga tu ukiuchanganya unga kwa unga unawaka moto. Hii hapa madini yake yalipokuwa makali, ukichanganya humu yote inakuwa maji dakika moja tu. Ukiitia humu ishakuwa maji. Madini makali. Binadamu ana mishipa 180 ya fahamu. Hii ikileta shida inakuwa ni mtihani wa hali ya juu sana. Kwa hiyo maradhi haya, hata yule mtu mwenye maradhi baridi basi dawa zake ndio hii. Hii hapa naiweka, utaona madini yake. Utalia muda si mrefu sana. Lakini ndio umesafisha macho, umesafisha kifua kwa kiasi kikubwa sana. Haulii kwa ubaya. Unaona? Haulii kwa ubaya. Nini hiyo sheikh? Hapa. Yaani hivi unavyoona sijatia maji tu, tayari ishakuwa na mafuta yote tayari.
Maliza tayari hapo. Unaona yote ni mafuta matupu haya. Umesikia machoni eh? Sasa ujuzi kama huu kwa nini tusipeane Waislamu? Ili ni njia za kutukwamua. Unajua hasa kama sisi maustadhi au tumesomea dini, basi shughuli zetu basi zitapatikana kupitia humu humu kwenye dini. Siku moja nienda Machimbo kwenye msikiti wa Sheikh Shabani Sefu, nimeenda kufanya ikram kuwaonesha Waislamu tiba ya hijama. Kwa maradhi ya hijama, tiba ya hijama, hijama inatibu maradhi 38. Dhufu aljinsia lirijal inatibiwa na hijama na ina idadi ya glasi zake. Amradhu alaqima lirijali walinisa, maradhi ya ugumba, alamil haidh, maumivu yale ya hedhi, inatibu na mambo mengi mengi, hakuna mfano wake. Nilipofika pale naanza kuwaonesha Waislamu hijama lazima wembe. Nikamwambia Waislamu, mmeelewa somo? Mmefurahi? Takbir. Kesho wameandamana msikiti mzima. Sheikh aleta mambo ya kishirikina, watu wamepigwa chale msikitini. Inna lillahi, wataka kumtoa imamu, umetufanyisha uganga msikitini, chale hivi hivi. Ikawa habari kubwa. Nikaona niachane nao, nikaja msikiti huu hapa wa haki. Nilipofika pale nikaonesha zile glasi za moto zinavyoganda, nikamfanyia mtu mmoja msikitini pale, ikakaa, sio nilimfanyia mgongoni. Sasa ile glasi huwa haitoki, sasa anajua inatokaje. Nikaambia Waislamu, hii glasi sasa haitoki, itakuwaje? Yule bwana anasema la ilaha illa Allah. Basi hivi hivi nikaitoa ile glasi, nikawaelekeza. Sasa mmoja anaumwa moyo bwana, akaenda kuipiga kwenye moyo, kuitoa hawajafahamu, wakaanza kuivuta, moyo wake ukavuja damu, akazimia. Wananipigia, nikamwambia hata mara moja hii elimu ndio inapatikana dakika moja hii. Basi bahati nzuri wakaipasua na nyundo, ilipiga kelele kweli kweli. Kwa hiyo ni tiba nzuri, lakini ukipata taaluma yake khalas. Hapo kifua kimepona, macho yamesafishika kweli kweli. Mtu yule ambaye macho yake yamepata tu mtoto wa jicho, yana maziazia tu, vile viini havijafa, basi mara mara moja tu unakuta hii dawa inamsaidia. Sheikh Abdallah, fungua macho.
Nimefungua. Nimeona hiyo.
Sheikh Zuhira anauliza mafuta gani haya? Alizeti ni mafuta muhimu sana katika afya ya mwanadamu, na zeti zaituni ni mafuta nayo muhimu sana. Mtaipata hii, mkishaitumia mkiona mmeifurahia hii dawa hii, basi nitakufundisheni kila moja baada ya nyingine, halafu kila mtu atundike ubao wake, afu hizi dawa. Mimi nashukuru hizo hizo elimu za kawaida za darasa la saba, lakini dini imenifikisha mbali mpaka karibia mahospitali yote yalotuzunguka makubwa, madokta wakubwa, alhamdulillah, na wateja nao na wakipishana hapa. Kuna mtu akija unashtuka ule uzito wake. Umeelewa vizuri? Na saa nyingine watu wanauliza kwa Sheikh Othman kuna shida gani? Utakuta defender imekuja hapo, utakuta gari ya serikali imekuja hapo. Mtu akija, Sheikh usishtuke sana. Pana kuna kadawa kako kamoja haka. Nafurahia sana sana. Nafurahia sana. Sheikh Haji alikotoka huko Alhamdulillah, kuna waziri wetu mara kwa mara anatupigia simu kweli kweli. Kuna baadhi ya dawa anazichukua na zinamsaidia. Na wanatupa maksi nyingi, utaalamu wa hali ya juu. Umepatikana wapi? Tunaambia umepatikana kwa Mtume Muhammad. Umepatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni juhudi za mikono, na Waislamu kazi zao ndio hivyo, biashara, mambo ya matibabu kidogo, namna kama hiyo inasaidia kwa kweli katika hali zetu. Mimi la mwanzo wale mashekhe niliosoma nao Tanga ambao wanakuja mara kwa mara, basi kila tukijaga Ramadhani nafungua darsa la tiba kivitendo, si ndio hivyo Ustadh Rauf? Kupitia mimi kipenzi changu Sheikh Rauf anafanya matibabu, hili najifakhiri kwalo. Ustadh Rauf haumwi mtoto, haumwi jirani yoyote, anamshughulikia, iwe ni hijama, iwe ni qiraa, iwe ni chochote. Kwa hiyo kwa hili najifakhiri nalo kwa kiasi kikubwa sana, na nyinyi wote nitaka muwe madaktari insha Allah. Muwe madaktari. La mwisho la kuhitimisha, wakati wetu hauturuhusu, yuko imamu katika masjidi Idrisa pale, Sheikh wetu kipenzi Sheikh Adam, namtaja kwa sababu yeye ni ana tarbia ya kiilmu, ni mtu wa tarika, ni mtu wa tarika, ni mtu mzima kiumri kuliko mimi na kiilmu amesoma kwa Masri ile cha ng'ombe ya zamani, lakini kila pahala anajifakhiri kwamba mimi ni mwanafunzi wake, kwa sababu Sheikh Adam kwa mitandao anafanya tiba sana za hijama, mimi ndo nimemsomesha tiba hizi za kawaida, ni mimi. Sasa anasema kabla hajaifanya hii tiba kupata pesa na nini, manufaa ya mwanzo tokea ajifunze tiba, anasema hajawahipo kumpeleka mkewe wala mtoto hospitali, kesi zote anamaliza yeye. Huu kwake ukawa ni msaada mkubwa sana. Dawa za kizungu tutumie hazina neno. Sikumbuki mimi hata kidonge mara ya mwisho kutumia ni lini. Kwa sababu gani sasa? Mimi mwenyewe najiona vidonge tosha. Kwa hiyo tiba tunazo Waislamu. Inshallah tukome hapa kwa baraka ya wageni wetu waliozungumza, Ustadh Raufu, Sheikh Haidar na Sheikh Haji Upepo. Namwomba Mungu atupe kabuli inshallah, na haya yafanyike kwa ajili yake, na hii iwe ni sadaka yetu kwa ajili ya Ramadhani. Na watu wanaotizama katika online pale ambapo umetatizika, inshallah tupigie, tutakuelekeza mufanye haya mambo. Wale ambao hawawezi, basi popote walipo tutawaletea. Umeona hii dawa ni nzuri sana kwa arthritis, hainywewi kwa sababu umeiona hivi ilivyo. Yote haya ni mafuta, hamna hata yale nanili. Dakika moja, sio dakika, sekunde. Unaona? Yaani hapo unavyoona ishaganda tayari. Hapo ishaganda tayari. Kwa hiyo hii ukinywa dakika moja inakausha utumbo wote. Hatari vile vile. Hii hapa sasa hivi ikitolewa itakiwe ikapikiwe haraka haraka huko. Ikichelewa tayari ni tofali lote. Swallu ala nabii. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.